Identity ya Ukristo unaotangaza ndio kinachoniogopesha. Nilimsikia mhubiri mmoja katika kanisa lake, alikuja na ufagio, akawaambia watu wake kwamba huu ufagio ndio utakaowasaidia. Kila mtu anunue ufagio ukamfagie shetani. Na watu makofi. Hey! Sasa kinachoniogopesha zaidi ni pale Wakristo wa Katoliki mnakwenda kwenye makanisa hayo na mnakwenda kushabikia hilo. Naomba mkumbuke sikukuu ya leo. Identity yetu, kitambulisho chetu sisi Wakristo ni msalaba. Wengine wanakuwa na vichupa vidogo vya mafuta. Siku ya ibada wanabariki vingi sana. Wanagawa. Watu wanakuja wanachukua vichupa hivyo. Wanaambia ukipata shida jipake mafuta hayo, omba, mambo yako yanakuwa safi. Kweli Yesu ametukomboa kwa mafuta jamani, kweli na vichupa hivi. Kinachoniudhi ni hicho hicho kwamba kuna Wakatoliki wengine wanaenda humo na wanashabikia hilo. Sasa naomba wote mnaonisikiliza na masista kwa namna pekee, tusaidie jamii kuelewa kwamba identity yetu ni Kristo msalabani, aliyekufa akafufuka, na sisi wote ndio njia yetu. Tumeelewana jamani? Naomba sikukuu ya leo itusaidie katika kuelewa hilo. Nawapongeza sana masista Mtakatifu Gemma kwa nafasi hii, miaka 75 ya shirika lenu. Jubilei ni kitu ambacho kina sura mbili. Ni kama mtu mwenye sura huku na huku. Nyuma una sura, uso na huku mbele una uso. Uso wa huku nyuma unatazama ulikotoka. Ndio kazi ya kwanza ya Jubilei. Unajipima, unaona umefanya fanyeje. Sasa tukianza kuwapima ninyi masista, kigezo cha kuwapima ni msalaba, ambaye ndio karama yenu ya shirika lenu. Jinsi mlivyopokea msalaba, mkapokea mafundisho ya Bwana wetu Yesu Kristo, mkayaishi, hiyo ndio inawapa max. Sasa ninapotazama shirika hili nalifahamu vizuri ya kutosha sasa. Nikitazama swala zima la maisha ya kiroho, spirituality, kwa kweli mmepiga hatua sana. Na ndio maana mmetoka kuanzia 5 mpaka 308 leo. Hongereni sana. Hongereni sana. Na sio hilo tu. Mmekuwa watu wa sala, mnasali kwenye nyumba zenu, mnaliombea kanisa, mnaombea na watu wengine, mambo mazuri. Mmejali na wengine. Najua mnafundisha dini wengine, watoto wadogo, makundi mbalimbali. Safi sana. Najua pia hamkumwacha mwanadamu katika swala la kiroho, mmetazama pia swala la kimwili. Kwa upande wa elimu, najua mna shule, wengine wanafundisha huko na kule. Kwa upande wa afya mko vizuri sana. Masista wa kutosha tu wako katika vituo mbalimbali vya kutolea afya. Na zaidi sana mna ile hospitali yenu nzuri kubwa kabisa Mtakatifu Gemma pale Dodoma, ambayo ina sifa kubwa kabisa. Watu wanakuja wanapata huduma, huduma inayostahili, huduma ya Kikristo. Lazima tuwapongeze, hongereni sana. Sasa ule uso wa nyuma huo tumetazama huko. Sasa tuje uso wa mbele sasa. Sababu kuanzia leo mnaanza mwaka wa kwanza, aliwaambia Baba Kardinali, kwenda mbele sasa. Miaka mingine sijui mingapi, 75 tuseme. Sasa tunapotazama mbele, tunapokwenda mbele sasa, kinachonifurahisha ni kwamba mnapata alama mpya leo ambayo hamkuwa nayo siku zote. Na alama yenyewe inaitwa pasio. Pasio ni badge au badge Kiswahili. Hii badge asili yake ni kaka zenu wa Pashonisti. Mwanzilishi wa shirika la Mapashonisti Paulo wa Msalaba katika karne ya 18, mwaka 1727, alipata hamu ya kuanzisha shirika. Tatizo likawa hao anaoanzilisha wawe na spirituality gani na wavae nini. Simulizi linatuambia hivi: akiwa amelala aliota ndoto, na katika ndoto akamwona Mama Maria. Na huyu Mama Maria aliyemwona alikuwa amevaa kanzu nyeusi na beige kifuani. Kwa hiyo alipoanzisha shirika lake ndio akaamua wafuasi wake wavae kanzu nyeusi pamoja na ile beige. Sasa hiyo beige ina nini? Ina vitu kadhaa vichache, nitaeleza haraka sana. Kwanza kabisa kwenye kichwa cha beige kuna msalaba. Namaliza sasa, lakini kama kuna mmoja amechoka choka anaweza kuketi tu. Beige ina hiyo beige yenyewe iko hivi, ina msalaba. Na msalaba mkiitazama vizuri, msalaba wote ule ni miti miwili ambayo inatazama, mmoja anatazama juu huko kaskazini, mwingine chini kusini, mwingine magharibi na mwingine mashariki. Maana yake nini? Na maana Kristo huyo alikufa msalabani, alikufa kwa ajili ya watu wote, na amekuja kwa ajili ya watu wote wapate huduma. Kwa hiyo masista, hii beji mnayofaa iwakumbushe la kwanza hilo, kwamba kama wafuasi halisi wa Kristo mu universal, sio lokoloko tena, universal. Ina maana mnapohudumu mnahudumu kwa kila mtu. Ina maana kwamba hakuna cha kusema huyu huyu awe Mkristo, awe mpagani, awe Muislamu, awe nani sijui, huduma yako iwafikie wote. Tumeelewana eh? Ehe. Iwafikie wote. Alafu msalaba ukitazama tena ni mbao mbili, si ndio? Ukichomoa mbao ya juu zinabaki mbao mbili ambazo hazikuungana. Sawa? Mbao mbili ambazo hazikuungana hazifanyi msalaba. Kweli uongo? Zinabaki tu zimesimama hivi. Lakini ukiweka pamoja zinafanya msalaba. Hilo maana yake nini? Unity, umoja. Naomba sana mshikane. Mshikane masista. Asipopo kusema huyu ha mrefu zaidi, huyu ha mnono mno, huyu ha asili yake gani, huyu ha kasoma, huyu ha a. Mshikamano mbele kwa mbele. Tumeelewana eh? Ya pili ambacho najiona katika ibaj ni maneno. Maneno yameandikwa kwa lugha tatu tofauti. Lugha ya kwanza imeandikwa Yesu, ambaye ni jina la Yesu kwa Kiebrania. Neno la pili ni XPI, ambayo ni Kigiriki, ambayo maana yake Kristo. Na neno la tatu limeandikwa kwa Kilatini, passio, ambayo maana yake ni passion au mateso. Kwa hiyo kifupi ni mateso ya Kristo Yesu, si ndio? Sasa mkumbuke hiyo kwamba huyu Kristo aliyeteswa ameteswa kwa ajili yako, na ndio moja ya maneno ambayo yako kwenye katiba yenu. Muielewe, muisome, muishi. Chini yake, chini hayo maneno kuna misumari mitatu. Misumari mitatu. Ya nini? Hivi Yesu aligongwa misumari mingapi? Watu wengine wananiambia mbona siku ya Pasaka mapadi wanachomeka ule mshumaa madonda matano, kuwaje imekuwa misumari mitatu? Halo, unafanya serious? Hapana. Ni kweli misumari ni mitatu tu. Kwa nini? Kwa sababu mmoja uligongwa mkono huu, mwingine ukagongwa mkono huu, na ule watatu walichanganya ile miguu yote miwili wakagonga msumari ule watatu. Tumeelewana? Lakini walipomshusha msalabani, Miguu inatengana, inabaki madonda mawili tofauti na ule wa kifua. Ndio unafanya matano, lakini misumari ni mitatu tu. Maana yake nini? Ni kukumbusha wewe unayevaa hii badge ujue kwamba duniani bado kuna misumari, kuna watu wanateseka, kuna watu ambao wananyanyaswa, wanaonewa, wananyimwa haki zao. Kuna watu wengine wagonjwa, sijui nini nini nini, na vitatizo vya hovyo hovyo vingi sana. Sasa uwe mstari wa mbele kutetea na kusaidia, na usiwe sababu ya kuongeza msumari mahali. Tumeelewana eh? Na mwisho ni moyo. Moyo unazunguka yote, inafunikwa na moyo, unafungwa kabisa. Sasa moyo unawakilisha nini kwanza? Unawakilisha nini? Upendo. Mapadre ameshahubiri sana upendo, sio? Sasa nasema mimi nitasema nini kuhusu upendo? Nimalize kwa tukio ambalo lilitokea si zamani sana, fupi sana. Mama mmoja alikuja akanikuta niko na vijana wangu, ilikuwa siku ya Jumatatu. Siku ya Jumatatu huwa wanafanyaga shughuli za nje. Tunajenga jenga mahali. Akaja akasema, Baba Askofu, naomba chakula nikalishe nikape watoto wangu. Mimi nikamezea tu. Tukaendelea tukatiatia story pale. Baadaye vijana wakataka kuleta mfuko wa cement. Yule mama alishaniambia, nipe kazi baba, unipe hela. Nikamwambia, sasa mama, hawa wanataka kukoroga simenti. Hebu tusaidie mfuko wa simenti, utoe hapo, ulete hapa tu. Sisi tukoroge. Akaniambia siwezi, wewe unataka kuniua askofu. Basi nikamezea tena. Tumeenda kidogo, baada ya dakika 5 nikamwita kijana wangu store, nikamwambia twende store. Tukaenda store. Kulikuwa na mahindi pale store. Kuna viroba mbalimbali. Kuna cha kilo 10, kilo 20, kilo 30, kilo 50. Nikamwambia mama, chagua kimoja kati ya hivi ubebe. Akadai hivi kilo 50. Tena akainua mwenyewe akabandika kichwani. Nikamuuliza mama, ulisema mfuko wa simenti kilo 50 huwezi na kuua. Kuwaje mahindi kilo 50 umebeba mwenyewe mama? Akaniambia ile ni simenti, hii chakula ya watoto hii. Upendo masista utawafanya mfanye maajabu. Baada ya kusema hayo, naomba nisome hii barua ambayo inaturuhusu rasmi masista kuvaa beji hii kutoka makao makuu. Dear Reverend Mother General, at your request, with the support of the Archbishop Dodoma Beatus Kinyaiya of MCAP, petitioning for the affiliation of the Congregation of St. Gemma Galgani Sisters of Dodoma, founded in 1947 by Bishop Stanislaus Ambrosini, with the Congregation of the Passion of Jesus Christ, founded in 1720 by St. Paul of the Cross. Having reflected on the charism and mission and studied the spirituality of your congregation, I am pleased to inform you that at the meeting of the General Council held on 14th of August 2022 at the retreat of St. Giovanni Paolo, Rome, with the consent of my council, I grant approval of affiliation of the Congregation of St. Gemma Galgani Sisters of Dodoma with the Congregation of the Passion of Jesus Christ. With this affiliation, I am further pleased to grant the sisters permission to wear the Passionist sign on their religious habits. With a sense of deep gratitude and esteem for the fidelity of the sisters as you commemorate the 75th anniversary of the foundation of your congregation on the 14th of September 2022, we, your brothers in the Congregation of the Passion, join in rejoicing and giving thanks to God for the blessings of his faithfulness and love, which has accompanied And sustained you to this day. May the prayers and intercession of our founders continue to inspire and guide the sisters as you look to the future with confidence and hope in God's promise. May the passion of Jesus Christ and the sorrows of our Blessed Mother be always in your hearts. Faithfully, Most Reverend Joachim Rego, Superior General. Kwa kifupi kabisa, wale ambao hamuelewi Kirangi na Kigogo cha kule Roma, ni kwamba mkuu wa shirika ameridhika sana, amefurahia kazi hii iliyofanywa na kwa maombi yaliyotolewa na shirika letu. Baada ya kuongea na washauri wake, ameruhusu shirika letu la Mtakatifu Gemma Galgani liwe sehemu ya familia ya Passionists, na kuanzia sasa mnaruhusiwa kuvaa hii badge. Kinachofuata sasa ni kubariki hizi badge, alafu mimi nitamvisha mama mkuu, alafu mama mkuu atawavisha masista wawakilishi. Wengine mtapewa mkononi, mtajivalisha wenyewe. Na baada ya kuvaa badge sasa ndio wote tutarudia nadhiri zetu. Sawa eh? Haya, tumtukuze Mungu, tumshukuru Mungu.